Hatimaye DJ Romy Jones ameamua kumwomba radhi, kumwomba msamaha mke wake baada ya kusambaa kwa zile DM zinazoonyesha akimtongoza Naj ambazo zilisambaa na kusababisha Baraka the Prince kumind ile mbaya na kumtukana Romy Jones. Ametumia Instagram kuweza kuandika akiweka picha ya siku yao ya ndoa. Romy ameandika, nakupenda sana mke wangu, naomba unisamehe kwa lolote lililojitokeza na kukufanya ukose amani na furaha moyoni, kwani furaha yako ni furaha yangu pia. Sisi ni binadamu na hatujakamilika. Nakupenda na nitazidi kukupenda daima. You are my love, my best friend, my happiness, my everything. Mungu tulindie ndoa yetu inshallah. Ikumbuke kwamba siku moja tu baada ya zile DM kusambaa, mke wake vile vile aliweza kutumia Instagram kupost ujumbe ambao ni wa mchekeshaji wa Uganda Anne Kansiime, ambapo alisema kwamba kumwacha mwanaume kwa sababu ya usaliti ni sawasawa na kukimbia mvua nchini mwako, na kwamba popote pale utakapokwenda mvua itanyesha. Kwa hiyo alikuwa amechukulia poa, lakini pengine ndani katika familia mambo yalikuwa moto, mambo yaliwaka, na pengine Romy pia alimuomba msamaha ndani kwa ndani, lakini vile vile ameamua kuomba radhi public ili watu waweze kujua kwamba alikosea na amekiri kwamba alimuumiza mke wake kwa DM hizo. Una mtazamo gani kuhusiana na ujumbe wa kuomba radhi ambao Romy Jones amemwandikia mkewe? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.